Julius Mburu alipoteza uwezo wa kuona akiwa na umri wa miaka 10, lakini akafanikiwa kuona tena miaka michache baadaye, ila akawa kipofu tena baadaye mwaka uliopita alipokuwa katika chuo kikuu. Safari ya kurekebisha mambo aliyoyazoea kufanya haikuwa rahisi, kwani alipitia changamoto si haba kuendeleza masomo yake katika shule ambayo siyo ya kispesheli.
It happened, it really crushed me because at the age of 10, you already have started molding your dreams and goals, looking at people around you, your loved ones, and you aspire to be someone in life.
Julius ambaye alikamilisha masomo yake ya uwakili katika chuo kikuu cha Nairobi alitamani kuendesha gari siku moja, lakini hakuweza kufanikisha ndoto yake, hivyo basi akaanza kufanya maonyesho ya magari tofauti japo kwa kugusa.
When I lost the first time sight, I was like, I never drive again. So I was like, how about I try maybe parking and getting out of the parking and all that, and then maybe I can drive. The structure of Julio Supercharge, it's architecturally put on the premise of making people appreciate cars from a different angle, making people appreciate cars from touch and feel.
Kulingana na wakili Thomas Letangule aliyempa nafasi ya kupata uzoefu wa kazi yake, ni bayana kuwa Julius ni mwanafunzi bora na yuko tayari kujifunza mambo mapya kila siku licha ya hali yake.
I really hate sympathy. I say, give me opportunity over pity, over sympathy, because then I'll show you what I'm capable of.
Aidha, iwapo Julius angepewa nafasi ya kuona tena,
I'd want to see my kid. I would want to know if my kid will be a spitting image of who I am, because then sometimes I struggle to remember how I look like.
kwa kuwa hali yake haiwezi kurekebishwa, amesalia tu na matumaini kuwa atakamilisha masomo yake na kuwa wakili wa kutetea haki za watu walio na ulemavu. Georgina Magondu, K24 Wikendi.